Tangu tumeanza. Amen. Hii ni siku yetu ya 10 katika siku 21 ambazo tunahitaji kuwa nazo mbele ya Bwana. Amen. Hebu mwambie mwenzako, Mungu anakuhudumia kulingana na wewe unavyohitaji kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio anakuhudumia tu kwa kuwa ametaka kukuhudumia, anakuhudumia kulingana na wewe unavyohitaji kufanya nini? Kuhudumiwa. Ndio maana vipofu walipewa kuona na viziwi walipewa kusikia. Amen. Na wafu walifanya nini? Walifufuliwa, na wenye ukoma walitakaswa. Hii inaonyesha anakuhudumia kulingana na unavyohitaji akuhudumie. Tumia funguo za ufalme wa mbinguni ili zikusaidie kumruhusu Mungu aweze kuingia katika kukupigania. Tumia funguo za ufalme wa mbinguni ili zikusaidie wewe kumruhusu Mungu aweze kuingia katika hali ya kukupigania. Neno kuu la semina linasema Bwana atawapigania na ninyi mtakaa kimya. Na tumekuwa na mafundisho mazuri ambayo Mungu ametupatia, na jana nilikwambia jizoeze na jifunze kupanga hoja mbele za Mungu. Amen. Amen. Maana hoja zitakusaidia kumfanya Mungu akuhudumie kwa kiwango unachotaka akuhudumie. Kama hutaweza kupanga hoja, basi Mungu hatakuhudumia kwa kiwango unachotaka akuhudumie. Kuna mambo utayapoteza. Lakini leo Roho wa Mungu ameniagiza nikufundishe kipengele kifupi sana, sio kirefu, kidogo tu, alafu baadaye tutaingia kwenye huduma nyingine. Kwa nini tunatumia funguo za ufalme wa mbinguni? Kwa nini tunatumia funguo za ufalme wa mbinguni na si funguo nyingine? Amen. Kuna funguo nyingi duniani. Hata duniani unasikia watu wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini unasikia watu wanasema pesa ni jibu la kila kitu. Maanake katika dunia hizo ni funguo ambazo wanaziona zinafungua baadhi ya mambo. Na watu wengi wanaamini ya kwamba ukiwa na pesa unaweza kufanya kila kitu. Maana pesa wanaiona kama ni mmoja ya ufunguo mkubwa sana katika mazingira ya mwanadamu. Lakini wanashindwa kusahau ya kwamba pesa haiwezi kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna funguo za aina nyingi, lakini kwa nini tunakwenda kuzungumza na kutumia funguo za ufalme wa mbinguni? Ni kwa sababu maisha yetu sisi na mashindano ya maisha yetu hayako katika sura ya mwili wa damu na nyama, wala katika ulimwengu wa damu na nyama. Vita na mapingamizi ya maisha yetu na vizuizi vinavyozuia maisha yetu au vinavyotuzuia tusifike tunakotaka kufika vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Nataka niongee na wewe katika utaratibu mdogo, yani pole pole. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, mapambano yako si katika mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo na katika huo ulimwengu wa roho ni pia kwamba tunashindana si na vitu vya kawaida, hatushindani na vitu vidogo. Kuna vitu vidogo tu viko kwenye ulimwengu wa roho. Tunashindana na ufalme ulioko katika ulimwengu wa roho unaoitwa ufalme wa giza. Haleluya.
Haleluya. Hebu sema ufalme wa giza. Sema kwa kufurahi, sema ufalme wa giza. Ehe. Kwa hiyo kama tunashindana na ufalme, lazima tutumie mamlaka za kifalme. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe kama ni mzazi pale nyumbani, wewe ni baba, tuchukulie nafasi ya baba. Wewe ni baba nyumbani kwako. Mamlaka unazotumia nyumbani huwezi kwenda kuzitumia kwenye kijiji chako. Mamlaka unayoongoza nayo watoto pale nyumbani na nyumba yako kwa ujumla, huwezi kwenda nayo kijijini ukaanza kuongoza kijiji. Lazima uende ukachukue mamlaka inayoruhusu wewe kuzungumza mbele ya kijiji waweze kukuelewa. Nani ananipata vizuri? Jamani wa Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile mamlaka unayotumia pale nyumbani, ingawaje ukiingia na ukiongea na watu wanakusikiliza wakiwa nyumbani kwako, lakini ukitoka tu nje ya nyumbani kwako, ile mamlaka inaisha. Unakutana na nafasi nyingine ambayo itadai aina nyingine. Fanya kwa kumaanisha, komaa kabisa. Kwa kama umebarikiwa na mada na ukataka kushangilia, piga makofi yenye nguvu, piga makofi ya shangwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie hii hali ya ulegevu ulegevu si nzuri. Amina, amina. Na hasa kwa Watanzania. Kwa mfano hii semina ni ya wiki 3. Kuna mtu utaenda kumuuliza huko atakwambia, semina si bado? Bado ipo. Yaani semina ni wiki 3, leo ni siku ya 10, atakwambia semina bado ipo. Hajui pointi ya siku ya kwanza na pointi ya siku ya mwisho, zote ndio zinajenga semina inakuwa imekufikia sawa sawa. Okay, barikiwa na Bwana. Kwa hiyo ni lazima, kwa nini tutumie funguo za ufalme wa mbinguni? Ni kwa sababu tunashindana na ufalme mwingine wa giza. Na kwa sababu hiyo lazima tuwe na mamlaka ya kifalme. Nataka tuangalie Efeso sura ya 6 mstari mdogo wa 12. Wa Efeso sura ya 6 mstari mdogo wa 12. Neno la Bwana linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa